Karibu mtazamaji. Mwaka mmoja baada ya shambulizi la kigaidi kutokea katika chuo Kikuu Cha Garissa, familia moja katika Kaunti Ya Nyeri bado ina machungu kwa kumpoteza kitinda mimba wao. Charles Kaguru Wanyiri, mwanafunzi wa mwaka wa pili, aliuawa kwa risasi huko Garissa. Tendo hilo la kigaidi lilikatiza maisha yake machanga. Mwanahabari wetu Carol Nderi alitembelea familia ya Joseph Wanyiri na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nĩgũtũhe namba rĩ tondũ rĩ.
Karibu katika makazi ya Joseph Wanyiri na Anne Wanjiku hapa eneo la Giakanja, Nyeri. Majonzi katika boma hili yangali yanatiririka wazi mwaka mmoja baada ya kifo cha mtoto wao. Kumbukizi za mtoto wao mpendwa zingali hai na changa katika fikra zao. Wasilolielewa hadi wa leo ni mbona kijana wao Charles Kaguru Wanyiri alikutana na kifo chake mapema akiwa na umri tu wa miaka 25 na tena kwa njia katili kiasi hicho.
And he was not physically damaged by the bullets. He was just shot, I think, once here. The bullet came through this left eye.
Kijana ambaye familia inasema alikuwa kijana mnyenyekevu, mwenye ari ya kusoma na kujinufaisha, mpenda wote, na kijana aliyethaminiwa sana na familia yake. Charles Kaguru Wanyiri alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo Kikuu Cha Garissa alikokuwa akisomea shahada ya biashara. Kitinda mimba wa Joseph Wanyiri na Anne Wanjiku. Taarifa zilipowafikia kuwa kulikuwa na shambulizi, walijipata katika bahari kubwa ya wasiwasi.
We stayed for 5 days tracing the body at Chiromo, and we could not find the body.
Mahangaiko yaliyowakosesha usingizi wazaziwe na nduguze watatu.
So when we went there, fortunately, we were praying that we either get our son alive or injured, or if he was one of the victims, we get the body for the next process of burial.
Wanyiri anasononeka anapomkumbuka kitinda mimba wake huku akimmiminia sifa kedekede.
Very humble. And he was not only a son but a friend. Yeye tu ambaye alijitahidi kwa masomo akapata marks B plus ya kumpeleka public university.
Kuzongwa na makali ya kumpoteza mwanawe limekuwa jambo sugu sana kwake na familia yake. Wanyiri anatueleza kuwa nyanyake Kaguru, Milka Wangechi, aliye na umri wa miaka 93, aliathirika sana.
Hawa ni mashetani. Ukiona watu wanaua watoto na yule mtoto ambaye ni your hope, wanakuja kumwangamiza.
Lakini kwa kuwa kwa mara tatu amekutana na wazazi wengine walioathiriwa kama yeye, Wanyiri anajaribu kujisahaulisha matukio hayo.
We the parents, we have forgiven all those who did that. Na tungeomba Mwenyezi Mungu wale ambao wako na mafikira kama hayo, those who are being radicalized, those who are their masters, it's only God who can change their minds.
Wanasema kuwa hawajapata fidia kutoka kwa serikali ya Kenya kando na shilingi moja walizokabidhiwa za gharama ya mazishi. Hata hivyo, mwaka uliopita walipata msaada kidogo wa pesa kutoka serikali ya Uchina katika hali ya kuwafariji. Carol Nderi, KTN Leo, Kaunti ya Nyeri.